Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya viongozi wenzangu wote wa Wizara ya Maji tunakushukuru sana. Bilioni 600 ambazo zimekuja kuwekeza hapa si jambo jepesi, Mheshimiwa Rais. Sisi wizara yetu ya maji, bajeti yetu ni bilioni 600 kwa nchi nzima, lakini kwa mapenzi yako mikoa mingi ipo, lakini ukasema milioni 600 zende zikawekezwe kwa mji huu wa Tabora. Piga makofi kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, maandiko ya dini yanaendelea kusema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Wana Tabora, hakuna namna ya kusema zaidi ya kusema asante sana rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, mradi huu tumeusaini kwa ajili ya kutekeleza mradi huu ni dola za Kimarekani milioni 268.35 sawasawa na bilioni 617, lakini zilipangwa kutekeleza kazi za kulaza bomba kuu kilomita 281, lakini tujenge matanki 29 yenye uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 29. Sio jambo jepesi. Piga makofi kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, mradi huu umelengwa kwa ajili ya kuwanufaisha wananchi milioni 1.200,000, lakini kwa miji ya Tabora, Igunga na Nzega, na mahitaji yote kwa wananchi hawa ni lita milioni 37, lakini mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita milioni 54. Nani kama Dr. John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Rais, dunia hii ina viongozi wengi, lakini viongozi mashujaa wako wachache. Wewe ni miongoni mwa viongozi mashujaa, mpigieni makofi mengi sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana wote nchi nzima kwamba hatutakuwa kikwazo kwa dhamira yako ya kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezeka. Na mimi nikiwa kama waziri wa maji, tutasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi bila ya haya yoyote kuhakikisha Watanzania waishio mijini na vijijini wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, huu ni mkutano wako, lakini kwa namna ya kipekee niwapongeze sana wakandarasi walioweza kutekeleza mradi huu. Ni kandarasi ambao wameonyesha ufanisi mkubwa, lakini kwa ushirikiano mkubwa. Itoshe kusema Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Maji hatutokubaliana kufanya kazi na wakandarasi matapeli. Makandarasi wote matapeli ambao walikuwa wakitekeleza miradi ya maji waandae vilago vyao mapema, kwa sababu sisi hatutowafumbia macho. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulioleta hapa Tabora umeleta kwa ajili ya kutoa msaada kwa wananchi wa Tabora. Niwaagize na kuwataka wataalamu wetu wa mamlaka za maji ya Tabora, ni marufuku kuwabambikizia wananchi bili za maji. Tunawataka wataalamu wetu wa Tabora, ni marufuku kuwapa gharama kubwa za kuwaunganishia wananchi mradi ya maji. Mheshimiwa Rais, tunawataka wasijenge tabia mradi huu ambao una uwezo wa kuzalisha maji mengi, kila kukicha mara wanakata maji bila sababu ya msingi. Mheshimiwa Rais, mimi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imeisha kwa maslahi ya wananchi hawa wa Tabora. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulipokamilika umetupatia fedha kwa maslahi mapana, umetupa maelekezo mradi huu tupeleke maji sasa Sikonge. Umetupa fedha, umetupa na maelekezo tupeleke maji Urambo kwa mama yetu. Umetupa maelekezo Mheshimiwa Rais, twende tukapeleke maji Kaliua. Mheshimiwa Rais, kwa dhati ya moyo sitokuwa kikwazo kuhakikisha mradi huu unaanza kwa haraka na wananchi hawa wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, ombi. Mheshimiwa Rais, umetupa usisitizo mkubwa sana kuhusu uadilifu katika taifa letu sisi kama viongozi. Mheshimiwa Rais, mradi huu tumeutekeleza kwa uadilifu mkubwa sana. Mimi kama naibu nimekuja si mara moja si mara mbili, lakini nimeshirikiana na mawaziri wangu waliopita. Waziri wangu Mzee Kamwele, simama, Mungu ambariki sana, mpigeni makofi mengi sana. Waziri wangu Profesa Makame Mbarawa, mpigeni makofi mengi sana. Katibu mkuu wetu kaka yangu Kitila Mkumbo, mpigieni makofi mengi sana.
Bila kumsahau kaka yangu Sanga, Mungu akubariki sana. Jembe jembe la kazi, piga makofi kwa Engineer Sanga. Mheshimiwa Rais, tuna watumishi wetu ambao ni wa Wizara ya Maji, wamefanya kazi usiku na mchana, wamefanya kazi jua usiku na mapambano yote. Mheshimiwa Rais, mradi huu ulitakiwa utekelezwe kwa bilioni 617, tumeokoa bilioni 25. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, watumishi wale wawili, mmoja wapo anastaafu. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, nikuombe walau tumuongezee japo miaka miwili kwa heshima ya kuokoa fedha hizi, kwa sababu hawa ni watumishi wazalendo. Magufuli oye!